Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije tuzungumzie kwa haraka haraka. Yaani hii ni kama summary tu haraka haraka, lakini kama ukihitaji maelezo kabisa ya kina, una namba naiweka hapo ya WhatsApp, unaweza ukaichukua namba hiyo, tukaongea zaidi kuhusu mambo ya usio unabii. Na pia kama kuna kitu ambacho watamani labda unatamani kukifahamu au ukifahamu, pia unaweza ukaandika hapo kwenye comment kwamba somo ambayo inayofuata tuzungumzie kitu fulani juu ya nini, juu ya unabii, labda kwa kitu ambacho unatamani kukifahamu lakini ukifahamu, nami nakwambia na nakuahidi kwamba hicho kitu ambacho utamani ukifahamu nitakifanyia utafiti na nitakuletea ili kwamba ukijue kila ambacho unatamani kukifahamu. Kama nilivyosema, mimi naitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie kuhusu lile neno ambalo Yesu alisema kwa kitabu cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo. Nimesema nitasema haraka haraka, lakini utanielewa. Kwa kitabu kile cha Mathayo sura ya 10, sura ya 24 mstari wa 15 na 16, juu ya chukizo la uharibifu ambao amesema kwamba Yesu aliyosema juu ya chukizo la uharibifu ambalo alilonena nabii Danieli. Watu wengi ili chukizo la uharibifu hatulifahamu na hatulijui, lakini nataka nije nikwambie maana kuna kwa nini kuna nadharia ambazo nimezipata, nadharia ambazo nimezipata juu ya nini, juu ya wanatheolojia namna wanavyosema juu ya nini, juu ya hili chukizo la uharibifu. Mimi mwenyewe kwa sehemu nimeingia kwenye chuo cha Biblia, nimesoma jua nini juu ya chukizo la uharibifu, lakini kile ambacho nimefundishwa na kile ambacho nimeangalia kwenye neno nikaona ni tofauti. Maana wanatheolojia wanasema kwamba hilo chukizo la uharibifu ambao Yesu alisema ama Danieli alisema kwamba tayari limeshatokea pale yule mfalme Antiochus Epiphanes, Antiochus Epiphanes aliposimama kwenye ule mwaka wa 167, kwamba alipochukua nguruwe akaenda kuichinja hekaluni, kwamba hilo ndio chukizo la uharibifu ambao Daniel alisema. Kwa ambao wanatamani kujua, unaweza kwenda kusoma, unaweza kwenda kusoma kwa kitabu kile cha Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Utaona namna Danieli namna alivyosema. Nitasoma labda nikusomee kwa haraka haraka hapa, Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, kwa muda wa juma moja. Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Kwa nusu ya juma hilo atakomesha sadaka na dhabihu, na mahali pale litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imwagwe juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo unaona hapa Danieli anasema kwamba kwa muda wa juma moja, nani huyo? Mpinga Kristo. Lakini hapa wanatheolojia wenyewe wanasema kwamba ni yule mfalme Antiochus Epiphanes, kwamba ndiyo ambaye anazungumziwa hapa na Danieli. Lakini hapa ukiangalia Danieli, ukiangalia hapa Danieli anamsema huyu ni mpinga Kristo, atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Juma moja ni miaka 7, yani kiunabii juma moja kiunabii ni miaka 7. Kwa hiyo kwa nusu juma ataikomesha sadaka na dhabihu, na atasimamisha chukizo la uharibifu. Kwa hiyo chukizo la uharibifu mpinga Kristo ataisimamisha, ambaye Danieli amesema na Yesu ambaye ameinukuu ni mpinga Kristo pale atakaposimama kwenda hekaluni aabudiwe kama Mungu, aabudiwe kama Mungu. Taifa la Israeli watakataa kumwabudu kama Mungu. Kwa hiyo watafanya vita anampinga Kristo kwa muda wa miaka 3.5, kwa ambapo Ambao unajua unafuatilia mambo ya kinabii, unajua hiki ambacho nakisema na nishakisema na nitaendelea kukisema. Kwa hiyo hapa nimekuja kukuambia hili chukizo la uharibifu ambalo Yesu alisema kwa kitabu kile cha Mathayo 24 15 na 10 15 na 16 kwamba sio huyu mfalme kama wanatheolojia wanavyosema kwamba huyu mfalme nani, mfalme Antiochus Epiphanes, kwamba ndio ambaye alikuja kutimizia unabii baada ya ule mwaka wa 167 KK, kwenda nini, kwenda hekaluni na nguruwe. Ana nguruwe kumchinja hekaluni, kumchinja nguruwe hekaluni, kwamba hilo ndio chukizo la uharibifu ambao Daniel alisemea. Epiphanes kwamba hawamjui huyu Antiochus Epiphanes. Labda kwa haraka haraka tunaweza kuambia, lakini nadhani nitaandaa kipindi kingine kwamba kumzungumzia huyu Antiochus Epiphanes kwamba ni nani. Lakini kwa haraka haraka, baada ya nini? Baada ya ule ufalme wa Alexander Mkuu, ufalme wa Kiyunani, baada ya kugawanyika, baada ya kuvunjika, kutokea falme nne, na katika falme hizo nne, moja wapo ndio alikuwepo huyu nani, huyu Antiochus Epiphanes. Nadhani nitakuja kueleza zaidi. Kwa hiyo ili chukizo la uharibifu ambayo Yesu alisemea hapa sio halihusiani na Antiochus Epiphanes, kwa sababu Daniel hapa anasema kwamba atasimama huyu mpinga Kristo atasimama kufanya agano thabiti na watu wengi kwa muda nini? Kwa muda wa juma moja, yani miaka 7. Kwa hiyo hiyo miaka 7 imegawanyika mara mbili, nadhani tushasema imegawanyika mara mbili kwamba miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu ya amani, miaka mitatu na nusu ya vita. Kwa hiyo iko hivyo mwana wa Mungu. Na pia Paulo anaizungumzia tena, anaizungumzia kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa pili, sura ya pili na mstari wa 3 na wa 4. Anasema kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa elimu yoyote, kwa sababu ule mwisho hauji mpaka kwanza ainuke yule mwenye kuasi, yule mwenye kuasi ambaye ajionee nafsi yake kwa kila kitu kiabudacho kama Mungu. Hapo ndio mwisho utakapokuja. Na huyu mwenye kuasi ni nani? Ndio huyu ambaye Daniel amemsemea kwamba atafanya agano la amani, agano thabiti. Na huyu ndio ambaye pia ni Paulo anamsemea kwamba pale atakapoinuka ili aabudiwe kama Mungu, ndipo ambapo sasa Israeli atakataa kuabudu kama Mungu. Kwa mwana wa Mungu, kwa leo nitaishia hapo, lakini usiondoke, bado nitaendelea kuja kufahamisha vile ambavyo ufahamu. Kama pia una swali unaweza ukauliza, na nimekwambia kwamba sasa kama kuna kitu ambacho tamani kwamba tukizungumzia kinachohusu unabii, unaweza ukaandika kwenye comment na nitakifanyia utafiti na nitakuletea ili kwamba tukizungumzie. Kwa leo nitaishia hapo na nakutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.